Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya kuwa zimepostiwa zile mionekano za Zuchu mitatu kwenye zile mionekano mitatu za Zuchu kwenye harusi ya Jux na Priscilla. Sasa Karima Story ameposti na kuja na kuandika tu kwamba outfit tatu za Zuchu jana kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla. Zuchu anapania kweli kweli, anajua kupania kweli kweli, sijui harusi yake itakuwaje. Hapo jana alikuwa matron tu. Zuchu na kuletea mafuta uendelee kupaka, harusi yako inakaribia mama. Sasa huyu akasema kwamba hongera sana Zuchu, ulipendeza kweli. Yakasema pia kwamba Wazanzibari wanavyopenda kuolewa, hapo anatamani angelikuwa yeye ndo anaolewa. Yakasema kwamba Diamond is waiting for Zuchu to run out, kwamba to run out of ex before she marry her. Imagine dating for 5 years full. Huyu akasema pia kwamba hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangelikuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningelikuwa na vidonda mwili mzima. Vita vya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono mtainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe, lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao, basi laza imani, rejea vitani. Wakikuona waseme umekuwa sugu. Anasema kwamba acha waongee, acha waseme. Anasema hiyo ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Ikiwa Mungu anahukumu kwa kusikiliza kwamba ikiwa Mungu anahukumu kwa kusikiliza maneno, mbona hata matumbo ya mimba yanasemwa sana. Hivi Mungu angekuwa cha kusikiliza umbea. Anasema si ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Mwanadamu shida ni ulimi. Anasema ungejifunza ukimya haunaga hasara. Fulani wewe fulani au una shida gani? Okay, by the way, huu ni wimbo nadhani. Ya, huu ni wimbo wa kama wimbo ni wimbo wa gospel by the way, wa Good Luck. Yakasema kwamba yani alipendeza sana. Yakasema kwamba sherehe ya rafiki yake lazima apendeze. By the way, huu wimbo huu jamaa naona kaamua kuandika hapa kwa sababu ya watu wanamsema sana Zuchu. Ndo sababu ya huyu jamaa kuandika huu wimbo kwamba watu wana maneno sana kwa Zuchu. Watu wanamsema sana Zuchu, lakini watambue tu kwamba Mungu yupo ambaye atawafunga midomo. Yakasema kwamba anasema ndo kakwambia ataniacha. Anasema ha he he he, anasema hizo ndoto za alinacha. Yakasema pia kwamba so what wrong about that? Anasema you people's rest. Karima Story, kwa vile unajua kumsema Zuchu sana, wewe harusi yako ni lini? Yakasema kwamba matron lazima apendeze bwana. Yakasema pia kwamba matron asiyekuwa na ndoa. Yakasema pia kwamba ukialikwa alikika. Yakasema kwamba zote alipendeza. Yakasema kwamba kapendeza zote. Yakasema kwamba zote kali. Kwa sababu kwamba sipati picha Zuchu akiolewa hapo hana ndoa, anatamba. Anasema kwamba akishapata sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema kwamba si alisema hatakiwi. Si ulisema hatakiwi, okay, kwa sababu kwamba kapendeza kuliko biharusi. Yakasema pia kwamba hivi huu mfuko shingoni kwa Zuchu ni dhahabu. Mfuko alikuwa maisha mkufu shingoni kwa Zuchu ni dhahabu. Kwa sababu kwamba shughuli sio yako wala ya ndugu yako, unabadilisha nguo mara tatu. Anasema huyu dada mtu tu kuvaa nguo, kwamba huyu dada mtu tu kavaa nguo moja. Yakasema pia kwamba mimi by the way, maisha kwamba huyo dada mtu tu kavaa nguo moja, ye Zuchu kaalikwa anavaa nguo tatu. Yakasema kwamba mimi nawaza siku Zuhura atolewa hizo nguo sasa. Yani sidhani kama kuna mtu kwamba kuna mtu atamkumoa upendede.
wa kuvaa, maana binti anajua kuvaa bwana. By the way, hapa alikuwa anamaanisha kwamba sidhani kama kuna mtu wa kumpindua upande wa kuvaa. Yakasema pia kwamba kwani kuna ubaya gani jamani mtu kubadilisha nguo mara tatu? Yakasema kwamba alipendeza sana. Yakasema kwamba we koma, hayakuhusu wewe hayawani. Kwa sababu kwamba hii ndio itakuwa kazi ya Zuchu. Anasema kwamba she be good attendant in others wedding. Yake yeye anapigiwa taarabu tu mitandaoni kama kinubi cha Mtume Daudi. Yakasema kwamba haolewi mtu hapo. Watu sasa hivi wanaogopa kugawana mali. Oho, anasema kwani Mondi mjinga? Yakasema kwamba atolewa wakati sahihi ukifika. Yeah, of course. Huyu akaja akasema Tanzania mbona waume zenu wanaoa nje ya nchi. Anasema kwamba ni vile huwa mnajisikia. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndani ya nchi hakuna wanawake. Akasema pia kwamba hakuna mwanamke huko kwenu, kazi ni umbea na chuki tu, majungu ndo kila kitu. Na roho zenu mbaya za chuki. Huyu akaja akasema pia kwamba mama wewe ni wa kuongea hivyo. Akasema kwamba hata wanawake wenyewe hawaolewi. Anasema kwamba na wakiolewa hawadumu kwenye ndoa. So huyu hapa anasema eti sio tu wanaume kutooa ndani ya nchi bali hata wanawake wenyewe wakiolewa hawaolewi na wakiolewa hawadumu kwenye ndoa. Haya bwana. So huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wanakera sana, wanamsakama binti wa watu, sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba Zuchu ataolewa tu, Mungu anajua anachokifanya juu yake. Huyu akasema pia kwamba these are words of wisdom. Kwa sababu kwamba halafu anayeolewa hana hata papara, yeye tu na kigauni chake kimoja, ila wanaoalikwa sasa ndo wanabadili nguo mara tatu.